Tazama jambo la ajabu alilolifanya Diamond Platnumz kwa binti yake Tiffah, binti wake wa pekee kabisa, binti yake wa kwanza ama firstborn wake. Aisee, watoto wa kwanza huwa wana raha kweli kweli. Usiombewe wa kike alafu ukapendwa zaidi na baba. Na siku zote huwa tunajuzwa kwamba watoto wa kike ni vipenzi vya baba. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa Tiffah. Yaani Diamond Platnumz ukichana tu kidogo pale kwenye ngozi yake ama ukizungumza tu mbaya kuhusiana na Tiffah, basi moja kwa moja utakuwa umemkwaza yeye. Amempa Tiffah kipaumbele, na hiyo yote ni kwa sababu ya mtoto wa kwanza ama pengine ni mtoto wa kike. You never know, yeye mwenyewe ndo anaelewa ni kwa sababu gani anampenda zaidi Tiffah. Sasa hiki ambacho kimetokea, kuna wengine wamekipokea vizuri, kuna wengine wamekipokea vibaya. Kama unavyofahamu kwamba kuna jambo lolote ambalo utakalolifanya litakalomfurahisha mtu kwa asilimia zote. Yaani kila mmoja kuna namna fulani hivi atakalolipokea, lakini as long as you are happy, basi hakuna shida. Diamond Platnumz anazidi kudhihirisha upendo kwa binti yake licha ya umri aliokuwa nao binti yake, lakini amemfanyia kitu cha ajabu kweli kweli ambacho ingekuwa ni kibongobongo. Hehe, aisee, ungesota sana, ni mpaka kumiliki iko kitu ambacho Diamond amempatia mtoto wake. Aisee, sielewi itakuwaje, lakini kwa upande wa taaluma yake, kwa sababu wazazi wengi sana wanasimamia kwamba mtoto mdogo hatakiwi kujihusisha na mambo ya mtandao, mtoto mdogo hatakiwi kumiliki simu, mtoto mdogo nini, lakini Diamond Platnumz leo hii amemnunulia mtoto wake ama amempatia zawadi mtoto wake simu ya bei kali, pengine hata unayenisikiliza bado haujawahi kuitumia, lakini mtoto wa miaka 7 Tiffah leo hii anamiliki simu kali. Anafanyia kazi gani? Anafanyia nini? Mimi nayo hatujui, kwa sababu kama kusoma wana matablet yale wanayosoma. Yaani sidhani kama kuna vitu ambavyo wanapaswa kuvifanyia kazi kupitia hizo simu pia. Unaona, kwa hiyo ni vile tu kwa namna fulani hivi. Hata juzi kati hapa tuliona namna ambavyo Tiffah akiwa anazungumza bana na ndugu zake kwamba baba amemtext kupitia WhatsApp. Kwa hiyo pengine Diamond Platnumz akaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa Tiffah kupata simu ili moja kwa moja asiwe anazima simu nyingine katika kuwasiliana na yeye ama nini. Hapo ndipo utakapojiuliza kwamba hiyo simu Tiffah ataitumia kwa matumizi gani? Je, kuna watu ambao watakaowasiliana nao wa ziada ama ni wazazi tu ambapo ni baba, kwa sababu mama anaishi naye kule. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz atatueleza ipo siku kwamba ni kwa nini ameweza kumnunulia Tiffah simu kubwa kiasi hiki, na kwa nini amnunulie tu Tiffah wakati ana watoto wengine kama Nillan, ni yule pale ambaye kwa sasa ni mkubwa, anajielewa na anajiweza. Kwa hiyo kama ni simu basi hata yeye pia angepaswa kumiliki. Mbona amemnunulia mtoto mmoja? Hapo ndipo utakapoona kwamba hata kwa Nillan pia ule msemo wa ukoo umejaa basi unahusika. Lakini sisemi hivyo ili uanze kunisema, hapana. Tunaelewa kwamba Nillan na Tiffah ni baba mmoja mama mmoja, licha ya maneno mengi sana kusemwa. Diamond Platnumz amelithibitisha hilo kupitia kwenye page yake ya Instagram kule Insta story ameweza kushare posti ambayo inamuonyesha Tiffah akiwa ameshikilia hiyo simu ama akiwa anamshukuru baba yake kwa namna moja ama nyingine, na moja kwa moja hiyo video imerekodiwa na Zari, kwa sababu hata sauti ya Zari inasikika akimuuliza binti yake, Happiness, are you happy? Una jambo gani la kumwambia baba? Tiffah akamshukuru baba yake. Diamond Platnumz mara baada ya kushare hiyo posti akaandika 14 Pro Max for her, aka katoto kakikua katanichuna sana, alafu akacheka akamtagi pale Princess Tiffah. Anajaribu kutuambia nini Diamond Platnumz? Anatuambia kwamba simu ambayo amemnunulia binti yake Tiffah ni iPhone 14 Pro Max. Jamani, iPhone 14 toleo jipya kabisa, tena ni ile Pro ambayo pengine jamani hata Esma sijui anaitumia hii. Yani najaribu kuwaza kweli kweli, hata hao watoto wengine wa Zari sijui anaitumia hii simu, lakini Diamond Platnumz haijalishi ametoa milioni ngapi, lakini anahakikisha kwamba mtoto wake anakuwa happy. Na pengine ameona mtoto wake ana uhitaji wa simu, pengine kuna vitu vya siri ambavyo anahitaji kuzungumza naye, kama ambavyo Diamond amempa kipaumbele huyu binti kwamba kuna namna fulani atakuwa ni msimamizi wa biashara zake, kuna namna fulani atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa bila shaka hata hiki ambacho amekifanya basi moja kwa moja kinaashiria hivyo kwamba anatamani aweze kufundisha uongozi kuanzia sasa, ama aweze kutambua vitu vingi kuanzia sasa. Na siku zote mtu unamwangalia mtoto wako kwamba je, nikimpatia hiki kitu kweli hatotikisika? Kuna watoto wengine akili zao jamani, ukimpatia kitu basi moja kwa moja akili itatoka kule itahamia huku. Lakini Tiffah ni mtu ambaye hata IQ yake ni kubwa, anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Katika umri huo ni mgunduzi wa vitu vingi sana. Kwa pengine hii ni zawadi kwake ama ni nini. Yeye mwenye Diamond Platnumz amethibitisha hilo kwa kuposti kwenye peji yake akimnunulia mtoto wake hiyo simu. Sasa wewe mwenzangu, je, ni zawadi gani ambayo umempatia mtoto wako kwa mwaka huu? Wengi sana wamecomment hapa kwa namna moja ama nyingine. Huyu anasema nilimnunulia mwanangu beseni kubwa la kuogea. Aisee, Mungu mkubwa, beseni linaishi vizazi na vizazi, mtoto wangu wa 6 bado analitumia. Kwa hiyo ni zawadi ambayo amempatia Mtoto wake beseni kubwa ambalo linadumu mpaka mtoto wake wa sita bado analitumia. Yani mtoto wake wa kwanza alimpatia beseni. Kwa anajaribu kutuambia kwamba zawadi ni zawadi, haijalishi na uthamani kiasi gani. Huyu anasema sasa huyu ndiye mwanae haswa na yule wa Tanasha. Hawa wengine nina mashaka nao. Huyu anasema tunanunulia watoto wetu iPhone 14 Pro Max, hatuposti. Unaona, anasema kwamba yani wananunulia watoto wao lakini hawaposti hata siku moja. Huyu anasema kwamba ningekuwa mimi hata shule ningeacha. Mali zipo alafu nisome. Kudadeki. Yaani kwamba kwa upande wake angekuwa ndo kwenye familia ya kitajiri kama vile akina Tiffah, basi hana shida ya kusoma kwa sababu mtu unasoma ili uweze kupata ujuzi, ili uweze kumiliki pesa na mambo mengine kama hayo, lakini yeye anaamini kwamba kupitia pesa za wazazi basi anaweza akasurvive, kwa hiyo hakuna haja ya elimu. Huyu anasema, mwingine akacomment akasema, mwingine alicomment akasema kwamba we acha tu bagi la shule tu anatumia la mwaka juzi, kila akiniambia nimnunulie najifanya simsikii. Yani kwamba yani hata mtoto wake mwenyewe hata begi la shule tu bado hajampatia lingine. Wewe anasema Tiffah she's blessed, let her enjoy everything. Some of us never had a chance of being given such gifts. If you know, you know. Diamond and Zari, you are the best parent I have ever seen. I have ever seen. Huyu anasema haka kangu jamani. Huyu anasema mwingine alicomment hapa akasema okay, wanasema mwanangu, kama ukijali wa kuiona hii video uyaache huku huko Instagram, usije kuomba hupuuzi nyumbani huko. Anajaribu kumwambia mwanae kwamba endapo ukiona hii video kwamba Tiffah amenunuliwa simu, usije kunisumbua mimi kwamba baba na mimi nataka kama hiyo, naomba uache huo upuuzi. Mwingine akasema da, jamani jamani, tutafute hela vijana wenzangu. Jamani. Huyu anasema kwamba Tiffah anapendwa sana, wengine ni kama wakimbizi. Kwa hiyo wengi sana wamecomment. Huyu anasema Diamond, da haya haya maisha, natafuta hata wa kununulia iPhone 6 plain sijapata, naomba uniangalie mimi mama jamani. Haya, wanasema aliona Hamo kamzawadia Zuu naye akaamua kufanya hivyo hivyo. Hii Diamond hivyo yani, unaona yani ni mtu wa kukopi na kupesti. Ni kweli Harmonize juzi kati hapa alimnunulia mtoto wake tablet, na hiyo yote ni kwa sababu mtoto wake alihitaji hiyo, akasema haya sasa nimekununulia hiyo hapo. Alimnunulia tablet rangi fulani hivi ya pinki, unaona? Na akawa na mtoto wake akimkabidhi pale, mtoto wake akafurahi. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni kama amelipiza hivi kutokana na maneno ya huyo shabiki kwamba amefanya hivi ili kulipiza ili aonekane kwamba na yeye pia anawajali watoto wake, unaona. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimeendelea. Unasema alafu sisi alafu kuna sisi peleka huu puzo iPhone 14 bana, utarudishwa na banzi, utawasimulia hadi siku ya uhuru. Wewe unasema mwanangu mimi namnunulia pipi ya Ivory alafu wala sijali. Zawadi ni zawadi, lakini huwezi jua kwamba Diamond ni kwa nini amemnunulia mtoto wake iPhone 14. Yani hauwezi ukajua. Pengine mtoto alihitaji hiyo kwa matumizi. Unafahamu tena mtoto wa kwanza bana, na ndo amepewa kipaumbele kiasi hiko. Je, wewe unaweza kumpatia mtoto wako wa umri kama wa Tiffah zawadi yenye thamani kiasi hiko, ama pipi ya kijiti tu ama Ivory inamtosha? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.